Mwakalobo, ni mzaliwa wa Mbeya, ni mama mwenye miaka 43, na watoto wanne, na mume na ni mjasiriamali.
Labda tuambie safari yako ya ujasiriamali ilianzaje na ulianza mtaji wa kiasi gani na vipi vitendea kazi hapo vilikuwaje?
Nimeanza kazi 2013 ya ujasiriamali. Mtaji wangu wa kwanza nilitoa shambani. Nilimwomba mume wangu korosho debe moja akanipatia, nikaanza kubangua na nikaanza kuuza. Nilikuwa nimetumia mashine ya kwanza, sasa hivi niko kwenye mashine ya tatu ambayo ni ya umeme. Nilianza na mashine loko kabisa. Lakini sasa namshukuru Mungu niko kwenye mashine ya umeme.
Ratiba yako ikoje mpaka ukaweza kutimiza majukumu yako ya ndoa na kazi zako ambazo za ujasiriamali?
Mimi ni mama na watoto na mume. Kwa hiyo huwaga naamka asubuhi muda wa saa 11:30. Naanza kufanya shughuli zangu za nyumbani. Mpaka itakapofika saa 2 nakuwa nimeshamaliza na kuja kwenye kazi zangu za ujasiriamali.
Kingine hapo awali labda ulikuwa unabangua kiasi gani kwa kutumia hiyo mashine ya roko kabla hujapata hii nyingine ambayo ya kutumia umeme,
Nilikuwa nabangua debe moja kwa siku.
na ulikuwa unapata kiasi gani?
Nilikuwa napata kilo 3. Nikibangua debe moja napata kilo 3.
Na sasa hivi baada ya kupata mashine ya kutumia umeme,
Nabangua kwa siku gunia moja na ninapata kilo 15 au 17.
faida yake ipoje mara baada ya kuleta mashine ya umeme na kuanza kubangua kwa kiasi hiko ambacho umenitajia?
Kwanza mashine ya loko inachelewesha kazi na unapata korosho kidogo. Kwa hiyo unakuwa na wateja wengi, korosho hazitoshi. Faida ya mashine ya umeme, nabangua korosho kwa wingi na wateja ninapata na zingine bado zinakuwa zinabaki. Kwa hiyo hata nikipata wateja 10 kwa siku naweza nikauza. Changamoto ya vifungashio ipo, lakini kama haipo, kwa sababu kuwepo kwa changamoto ya vifungashio kwamba hatuvipati hapa wilayani, lakini kuwepo kama Mtwara au Dar es Salaam vipo. Kwa hiyo huwaga naagiza na ninavipata.
Katika kazi yako umewahi kupata labda ajali yoyote toka uanze mpaka leo hii?
Ajali sijawahi kupata, nashukuru Mungu, nafanya kazi vizuri, ila kwenye changamoto narudi tena. Changamoto iko kwa wafanyakazi wa kusaidia kazi. Kwa wilaya Liwale bado watu kazi hawajaamka kufanya kazi. Huwa napataga tabu sana ya wafanyakazi, napata wachache.
Unaposema kwamba hujawaona watu wa kufanya kazi, unamaanisha nini wakati watu wapo?
Watu wapo, unaweza ukawaambia jamani, hapa pana kazi, lakini wakakwambia hapa tuna kazi zingine, au wakaja wachache wakati kazi ni kubwa, au saa zingine wakakwambia tunaenda mashambani. Basi hiyo nayo ni changamoto kwa upande wangu.
Na mpaka sasa hivi una wafanyakazi labda wangapi?
Mpaka sasa hivi ninakuwaga na wafanyakazi 10 hadi 20 wanaokuja kufanya kazi.
Nao unawaajiri ama wengine labda wanakuja kujifunza, au mtu akitaka kujifunza labda utaratibu ukoje?
Mtu akitaka kujifunza anakuja kujifunza, analipia shilingi 30,000 kwa mtu mmoja. Lakini kama ni kikundi wanalipia shilingi 50,000. Lakini inategemea wako wangapi. Kama wako 30 100,000, kama wako 10 50,000. Kwa mtu mmoja 30,000. Na watu hao nao wanaokuja kunisaidia kazi hawana ajira rasmi. Waga wanafanya kazi kwa wiki, basi mwisho wa wiki na walipa.
Na unawezaje sasa kumudu malipo ya wafanyakazi kutokana na kazi yako?
Waga kiasi, yani korosho ninazopata nikishauza ndio nakuwa na kiasi cha kuwalipa wafanyakazi. Ni mzunguko wa kazi yangu, kwa hiyo pesa inatokana na mzunguko wa kazi.
Natambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye umesubutu na unaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba maisha yanaenda, lakini umewahi labda kusikia maneno maneno fulani fulani kutoka kwa wanawake wenzako ambayo yakakukatisha tamaa katika kazi yako,
Nashukuru Mungu, maneno ambayo ya kukatisha tamaa sijayasikia, lakini walio wengi wananipa moyo.
na unachukuliaje sasa kutokana na maneno ambayo mtaani yanasemwa, na wewe unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu kwamba mwanamke sio mtu wa kukaa bure au wa kukaa nyumbani. Unafanya kazi za nyumbani, Unajipangia muda na kazi za ujasiriamali unazifanya kutokana na mzunguko wa maisha yetu tulionayo sasa.
Kutokea 2013 mpaka leo hii 2021, labda una kipi cha kujivunia kutokana na kazi zako ikiwa kama wewe mwanamke na mpambanaji?
Na kitu cha kujivunia kwa sababu mtoto wangu wa kwanza nimemsomesha sekondari ya kulipia ya private kwa kazi yangu ya korosho. Halafu pia najivunia nimepata mitambo ya kisasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Mani kufikia wapi kutokana na hii kazi yako ambayo unaifanya?
Natamani kwanza mitambo nilionayo bado haijatimia kwa kazi yangu. Kwa hiyo natamani nitimize hii mitambo yote itimie, kishatimia idadi niajiri watu rasmi ambao nitakuwa najua kwamba kila mwisho wa mwezi ninawalipa, tena nitataka wawe ni wanawake. Alafu nikitoka hapo na ndoto yangu ya kununua gari, nipate pesa ninunue gari, kwa sababu kazi yangu vile vile inataka sana kutembea.
Sawa. Baada ya hayo yote, lakini labda tunataka tufahamu korosho inapitia hatua gani mpaka ikafika kwenye mashine ya ubanguaji.
Korosho inapotoka shambani na kuja nyumbani, unaianika. Kisha ianika, unaichemsha. Kisha ichemsha muda wa nusu saa. Kwa sababu sasa hivi natumia mitambo ya kisasa. Mitambo ya kisasa haitaki korosho kuanika kwenye jua. Kwa hiyo naanika tu chini ya sakafu hapa masaa 24. Nikitoka hapo naingiza kwenye mtambo wa kubangua korosho.
Mara kwanza unasema kwamba ulikuwa unabangua kupitia mashine loko ambayo tuseme kwa lugha rahisi ni ya kienyeji, lakini sasa hivi umepata mashine ambayo inaendeshwa na umeme au ambayo inatumia umeme. Labda tofauti ya ubora wa korosho unawepo ama inakuwaje hapo?
Ubora wa korosho unawepo, lakini ubora wake unatofautiana, sio sana tuna mashine loko, kwa sababu hata mashine loko ukiitumia vizuri nayo inatoa korosho nzuri tu. Ila sema kwenye mashine hii ya kisasa nyingi zinatoka ni mzima, vipande ni vichache. Mashine ya kuchemsha korosho inachemsha korosho kwa nusu saa. Kwa hiyo ukishaianika korosho, kutoka kuianika inapotoka shambani unakuja kuileta hapa kwenye kuchemsha. Kwa hiyo hii ni mashine ya kuchemsha korosho. Humu ni ndani ya mashine, ambamo humu ndani kuna tray. Hizi tray kazi yake ni kutia korosho na kuzipanga humu ndani ya hizi mashine. Hapa chini ni sehemu ya kutia maji, unatia maji hapa.
Sawa, sasa kabla hujaendelea, labda tuambie kwa kutumia hiyo hita, labda inachemsha korosho kwa kiasi gani? Yaani wingi wa korosho zinakaa labda kiasi gani au kilo ngapi?
Sawa sawa. Hii mashine korosho inakaa kilo 60. Unaweka korosho kilo 60, unachemsha kwa muda wa nusu saa. Toka hapo inakuwa tayari, unaenda kuianika sehemu ambayo ni yenye kivuli, yenye upepo, ambayo haina jua. Kwa hiyo unaanika hapo masaa 24 tayari kwenda kuibangua.
Sawa. Na labda ukitaka kubangua korosho gunia moja, labda umeme inatumia kiasi gani kwa kutumia mashine hii ya umeme?
Hii ya kuchemsha hii inatumia uniti 5. Hiyo ya kubangua hiyo inatumia uniti 3.
Kwa mwisho wa siku kwamba gunia moja unaweza kutumia umeme wa kiasi gani
Unaweza ukatumia umeme wa uniti 7 au 6.5,
ambao unagharimu kiasi gani?
ambao uniti moja ni shilingi 330 kama vile. Kwa hiyo yani mimi huwaga nanunua tu umeme kama wa shilingi 5,000 au 10,000 naweka.
Kwa umeme wa 5,000 hadi 10,000 unatumia kuchemsha korosho ama kubangulia korosho kiasi gani?
Mara nyingi inatumika yani uniti 7 kwa siku kama nikiamua kufanya hiyo kazi ya kuchemsha na kubangua. Hii ni mashine ya kubangua korosho. Kwa hiyo ukishaiwasha unawasha hapa. Ukishawasha hapa inazunguka. Kwa hiyo unatia hapa korosho, baadaye Korosho zinajipanga maeneo haya hapa. Kashajipanga maeneo haya, zinadondokea maeneo haya hapa, zinasafiri wakati mashine inazunguka, zinakuja kubanguliwa hapa mbele. Kwa hiyo zikishabanguliwa hapa mbele, zinadondoka hapa chini. Kwa tayari korosho imeshabanguliwa. Korosho zikishatoka kwenye mashine huwa zinafikia hatua hii hapa ya kuzichokonoa na kisu, kwa sababu kwenye mashine huwaga inabangua tu, haimalizi kabisa. Kwa hiyo unafanya hii kazi ya kuchokonoa na kisu, na zingine huwaga zinatoka hazijabanguliwa, huwaga tunazirudisha tena katika mashine. Kwa hiyo ndio hizi ambazo ninazirudia hapa, ninazimalizia. Haya ni maganda ya korosho, lakini maganda ya korosho nayo yana faida na yanaingiza pesa, ila kwa sasa teknolojia yake bado sijaiandaa. Haya huwaga unayachoma, unavuna mafuta yake, na mafuta yake ni dawa nzuri kabisa ya kupakaza kwenye kenchi za mbao, ambayo kwamba mchwa hawezi akasumbua, au kwenye madirisha, sehemu yote anayosumbua mchwa, ukipakaza yale mafuta mchwa hapiti kabisa. Kutokana na mahitaji yangu ya mwaka, tangia nilivyoanza nilikuwa nanunua tuseme sijui nusu tani kama gunia 10 hivi au gunia 5, lakini kwa sasa nanunua mpaka tani 2. Uwaga korosho zangu za shambani sipeleki ghalani, uwaga nabangua mimi mwenyewe hapa hapa. Lakini kwa sasa jana nilitembelewa na bodi ya korosho, waliniambia kwamba naweza nikaandika barua nikaenda kuomba hapo Mnali na nunua korosho kupitia ghalani.
Kwa hiyo mahitaji yako haswa haswa kwa mwaka mzima ni kiasi gani?
Ni tani 2.
Na hizo tani 2 unatumia kuzipataje?
Korosho zangu za shambani mara nyingi waga siuzi. Mimi shambani waga napata tani 4 au tani 5. Kwa hiyo nagawa tani 2 naacha tani 3 naenda kuuza ghalani.
Kazi ya ubanguaji wa korosho labda ulijifundisha wapi? Ulijifundisha shuleni, kwa mtu binafsi, ama ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ujasiriamali wa ubanguaji wa korosho?
Kazi ya kubangua korosho, mwalimu wangu wa kwanza ni Mama Ngambe. Baada ya hapo nikaenda SIDO nikajifunza, lakini mwalimu wangu wa kwanza kabisa aliyenishawishi kubangua korosho ni Mama Ngambe.
Baada ya hapo,
Nikaenda SIDO nikajifunza kwa muda mfupi, basi nikarudi kuendelea na kazi.
na je, ushawahi kupata labda fursa kutoka serikalini ama kwa mtu binafsi ikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama kuhudhuria labda semina ama tamasha fulani kutokana na kazi yako?
Kwanza naishukuru Halmashauri ya Wilaya Liwale kupitia maendeleo ya jamii. Imeshatuletea semina nyingi sana, mashirika. Kwa hiyo nimeshabahatika kupata semina na nimeshaenda kwenye maonyesho ya kitaifa ya Sabasaba. Nilienda kufanya biashara na kujifunza. Nane Nane nimeenda mara nyingi tu kupitia Halmashauri ya Wilaya Liwale.
Tukizungumzia kwenye masoko, masoko ya ndani ya wilaya ya Liwale yakoje, na je, masoko ya nje nayo yakoje?
Masoko ya ndani yapo lakini sio kwa kasi kubwa. Mara nyingi huwa tunategemea kama wageni wakija wa kiserikali au wanaofanya biashara kuja kuchukua korosho au ufuta ndio wanatuchangia, na wenyeji wa hapa hapa Liwale wananunua, lakini sio kwa kasi kubwa. Na masoko ya nje, wenzetu kule nje, kwa sababu hakuna korosho, kwa hiyo tuna imani kwamba tukiyapata masoko ya nje tutauza zaidi.
Na matarajio yako kuanzia leo mpaka labda miaka 5 au miaka 3 yakoje? Yaani unatamani ufike wapi?
Natamani nifike mbali, kwamba niwe nafanya biashara hapa Tanzania na nje ya nchi za wenzetu, ndio matarajio yangu. Na watoto wangu niwasomeshe mpaka wafike chuo kikuu. Hivi ndivyo vifungashio ninavyovitumia ninavyopekia korosho. Hii ni nusu kilo, hii ni robo kilo, hii ni theluthi.
Bei zake zikoje?
Hii ni shilingi 12,000 mpaka 11,000. Hii shilingi 6,000 mpaka 5,000. Hii shilingi 3,000 mpaka 2,500. Hii ni lebo yangu ya korosho ambayo jina lake ni Mwakalobo Enterprise Korosho.
Na labda mtu akitaka kukupata au akihitaji korosho kwa wingi, labda unapatikana wapi na mawasiliano yako ya simu yepi?
Napatikana Nangando, kijiji cha Mbonde au kijiji cha Lindota. Namba yangu ya simu 0753 292 256. Namba nyingine 0713 17 23 55 20.
Kutokana na kazi yako, kutokana na mchango wako wa ujasiriamali, labda una kipi cha kuambia Watanzania, serikali ama jamii ambayo inakuzunguka?
Ninachoomba kuiambia serikali au rais wetu Mama Samia Suluhu ni kwamba aendelee kutusimamia wanawake, kwamba tunaomba yani serikali itusimamie sana sisi wajasiriamali katika vifungashio, masoko sana sana, ili tupate TBS na tuuze nje ya nchi, wasiweke masharti makali makali sana.
Kuna kingine cha kuongezea labda?
Ninachoomba tu jamii nayo inayonizunguka tufanye kazi, na hasa sisi wanawake, kutokana na maisha sasa tuna yanavyoenda magumu au mepesi, lakini kinachotakiwa tufanye kazi sisi wanawake, tusikae bure, na wanaume waturuhusu sisi wanawake tufanye kazi.